Familia 15 zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kuteketezwa moto kwa madai ya ushirikina katika kijiji cha Korongoi huko Marakwet Magharibi. Zogo lilianza pale wanafunzi wawili walipozozana shuleni baada ya mmoja wao kurarua kitabu cha mwenzake. Mzozo huo pia ulielekezwa hadi nyumbani. Jirani mmoja alijaribu kuuliza chanzo cha kuteketezwa kwa nyumba hizo, alijipata matatani.
Anaweza kusoma vitu ya NTA.
Kuona watu wako wanapiga manyumba ya watu. Nikakimbia. Nikafika huko, nikaambia watu, mbona mnaharibu vitu ya watu? Wakaniambia, umeongeaje? Mbona unaongea mbaya? Nikaambia sijaongea mbaya, mnaharibu vitu ya watu. Alafu na wa chief alisema msiharibu mali ya watu.
Serikali mtusaidie kweli, kwa uchungu yenye tunaye ni ngumu, tunalala msituni, hatuna chakula, hatuna chochote. Shida yenye tulipitia ni shida ngumu, mtusaidie kweli vile mnaweza.
Sisi hatuishi mahali kweli, nyinyi mmeona waandishi wa habari. Sisi tunakuja tu kuangalia na jioni tunatafuta penye hata tunalala nje, hata kwa mahindi. Kwa vile hakuna penye tunalala, mattress ilichomeka, hatujui kabisa.
Kwa sasa kesi iko na polisi na uchunguzi unaendelea, lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana katika karne hii, watu kuchomeana manyumba kwa kisingizio ya kwamba wewe ni mchawi. Pia ningeomba wananchi wote wasichukue sheria mkononi.
Washukiwa wawili wa wizi wameuawa na raia waliojawa na ghadhabu baada ya kushukiwa.